Naomba uchukue tu daftari yako, maana nataka kufundisha. Tuko mwanzo kabisa, ghorofa ya kwanza bado ndio tunapanda ngazi ya kwanza. Nikwambia kwamba nyumba huwa inaanzia kwenye msingi. Msingi ukiharibika, usitegemee kama uko juu kupaua, utapaua vizuri. Kila jambo ni msingi. Na wewe mwaka huu lazima uanze kwenye msingi. Weka msingi mzuri hapa Januari, msingi mzuri wa neno la Mungu, msingi mzuri na mahusiano vizuri na Mungu, ili ufike huko kwenye kupaua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Maana kama Mungu ameongea nasi na kusema ya kwamba ni mwaka wa matokeo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni mwaka wa matokeo makubwa na kustawi kimataifa. Lazima uanze kuonesha msingi mzuri ili yale matokeo makubwa uyaone.
Amen. Amen.
Yale matokeo makubwa uyaishi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mungu wetu huwa hadanganyi ama hadanganyiki. Kama amesema lazima atatimiza lile alilosema.
Amen.
Akisema no ni no, akisema ndio ni ndio, akisema hapana ni hapana. Hakuna mtu ambaye anaweza akabadilisha.
Amen.
Maana kama amesema ni mwaka wako, ni mwaka wangu wa matokeo makubwa na kustawi, hakuna ambaye anaweza kubadilisha.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So maana neno la leo nimekuambia kwamba ujisalimishe kwa Bwana ili wewe ili uwekwe kwenye programu yake ya mwaka huu.
Amen.
Ujisalimishe kwa Bwana ili uwekwe kwenye programu yake ya mwaka huu. Maana kwenye programu ya Bwana akuweke ndani ya mwaka huu uone yale matokeo makubwa, ndani ya mwaka huu uone uponyaji, ndani ya mwaka huu uone ulinzi, ndani ya mwaka huu uone mabadiliko, ndani ya mwaka huu uone mambo makubwa. Haleluya. Wewe ni kujisalimisha kwa Bwana ili akuweke kwenye programu.
Amen. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimekuambia kwamba Mungu akiamua hakuna ambaye anaweza kubadilisha.
Amen.
Akiamua na kusema ya kwamba leo Luka haupo, hakuna kuweza kuzuia.
Amina.
Akiamua kusema ya kwamba fulani nimembariki, hakuna ambaye anaweza kupinga.
Amina.
Ndio maana yeye hana mshauri, hana baraza la wazee kusema ya kwamba wakae, nani abarikiwe na nani asibarikiwe, nani akae na nani asikae, nani aishi na nani asiishi. Akiamua ameamua. Wewe tu kujisalimisha. Yaani unapokuwa umejisalimisha kwa Bwana, haijalishi wachawi wa aina gani, mkoa gani, hawezi kuzuia lile kusudi la Bwana.
Amina. Amina.
Jisalimishe tu.
Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Karibu mtumishi Godfrey Mahundi. Wa Godfrey wako wawili. Kuna Godfrey Mahundi na kuna Godfrey Semaimbo. Kwa hiyo utatusomea mtumishi wa Godfrey Mahundi Isaya 14 na mstari wake wa 27. Nimekuambia kwamba leo nafundisha, lazima kufundisha. Wakristo wengi na kanisa lengi hakuna mafundisho, wana mbwembwe mbwembwe.
Amen.
Mbwembwe mbwembwe, hawana mafundisho. Karibu tutasimama tusome Isaya 14 na mstari wake wa 27.
Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Isaya sura ya 14 na mstari wa 27.
Ndiyo. Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, kama Mwenyezi Mungu
Linasema nini? Kama Mwenyezi Mungu wa majeshi ameamua,
wa majeshi ameamua, nani atakayeweza kubatilisha uamuzi wake?
ni nani ambaye anaweza kubadilisha uamuzi wake?
Kama amepania kutoa adhabu,
Kama amepania kutoa adhabu, ni nani atakayempinga?
ni nani atakayempinga?
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Mpe Yesu makofi. Sijaona makofi kwa Bwana. Nabii Isaya anatuambia kwamba kama Mwenyezi Mungu amepania Mungu amepania kutoa baraka, ni nani anaweza kumpinga? Pale chini anasema tena, kama Mwenyezi Mungu amepania kutoa adhabu, nani anaweza kupinga? Aseme Bwana wa majeshi, yeye ni Bwana wa nini? Wa majeshi. Haleluya!
Amina.
Kama Bwana ameamua mwaka huu ni mambo makubwa, ni matokeo makubwa ameamua kwa ajili yako, ameamua kwa ajili yoyote, kwa kila yoyote aliyejisalimisha mbele zake. Ni nani anaweza kuzuia? Ni nani anaweza akapinga? Haleluya! Kama amesema ni kimataifa, kama amesema ni mataifa, na popote ambapo wewe unaweza ukaenda, lazima ile ardhi ikutii, lazima ule mji kukubali, lazima hiyo nafasi kukubali, kwa maana Bwana ameamua. Haleluya!
Amen. Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku zote wanasema ya kwamba wavivu, wavivu, wavivu siku zote. Wewe unasema ya kwamba Freemason, ule ni Freemason, ule na pesa za kichawi, ule na pesa za kishirikina, ni wavivu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Amen.
Wavivu kwa kufanya kazi na ni wavivu kwa kufikiri.
Amen.
Amena.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini Bwana yupo juu ya kila kitu.
Yes. Amina.
Ndio.
Wewe ukijisalimisha kwake, maana amesema kwamba fedha na dhahabu ni mali yake.
Ndio. Yes. Amina.
Kama fedha na dhahabu ni mali yake, kama wewe ukijisalimisha kwake, kwa nini asikupe wewe kama mwanaye?
Hey. Yes.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amina, amina.
Amina.
Sema Bwana akiamua, Bwana wa majeshi akiamua kukubariki, ni nani anaweza kuzuia?
Woo. Ndio. Hakuna.
Akiamua kukuadhibu, ni nani atazuia?
Hakuna.
Hakuna.
Maana usipojisalimisha kuna vitu viwili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuadhibiwa,
Ndio.
Ndio.
na atakapokuadhibu hakuna atakayezuia.
Amen.
Nilikuambia katika Zaburi ya 49. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Zaburi ya 49 na mstari wa 12 hadi mstari wake pale wa 20 na 21 inasema ya kwamba mwanadamu sio wa kudumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amina.
Amina.
Sio wa kudumu. Tusomee pale, mtumishi wa Mungu.
Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Zaburi 49
Ndiyo, 12 hadi 20.
mstari wa 12 hadi wa 20. Neno la Mungu linasema, binadamu hatadumu katika fahari yake,
Linasema nini? Ndiyo. Binadamu hatadumu katika fahari yake.
atakufa tu kama mnyama.
Utakufa tu kama mnyama.
Hayo ndiyo yawapatao wanaojiamini kipumbavu.
Hayo ndiyo yawapatao wanaofanya nini?
Wanaojiamini kipumbavu
Kumbe kuna kujiamini kipumbavu. Yule anayejiamini kipumbavu ni yule ambaye asijisalimishe kwa Bwana. Anajiamini kipumbavu.
ndiyo mwisho wa wale wanaojivunia mali zao.
Ndiyo mwisho wanaojivunia mali zao.
Amena.
Wataongozwa kama kondoo hadi kuzimu.
Ndiyo hadi kuzimu.
Kifo kitakuwa mchungaji wao.
Kifo kitakuwa mchungaji wao.
Watashuka moja kwa moja kaburini.
Watashuka moja kwa moja kaburini.
Miili yao itaozea huko.
Miili yao itaozea huko.
Kuzimu kutakuwa makao yao.
Kuzimu itakuwa makao yao.
Lakini Mungu ataniokoa na kuzimu.
Lakini Mungu atafanya nini?
Ataniokoa na kuzimu.
Ataniokoa mimi niliyejisalimisha na kuzimu.
Amena.
Atakuokoa. Ndio.
Atanisalimisha kutoka huko.
Atanisalimisha kutoka huko.
Amena.
Usihangaike ukiona mtu anatajirika, wala mali yake ikiongezeka zaidi na zaidi.
Ndiyo. Wala mali yake ikiongezeka zaidi.
Amena.
Maana atakapokufa hatachukua chochote.
Maana atakapokufa hatachukua chochote.
Amen, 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 amen.
Mali yake haitashuka huko chini pamoja naye.
Mali yake haitashuka huko chini kwenda naye.
Amina.
Ajapojikuza katika maisha haya
Atapojikuza katika maisha haya
na kusifiwa kwa sababu ya kufanikiwa,
na kusifiwa kwa sababu ya kufanikiwa, atajiunga na wazee waliomtangulia kufa.
atajiunga na wazee waliomtangulia kufa, ambao hawawezi kuona tena mwanga.
Ndio hawawezi kuona tena mwanga.
Amen.
Mupe Yesu makofi ya shangwe.
Amen, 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 amen.
Mpe Yesu makofi ya shangwe. Haleluya.
Amen.
Hiyo Biblia imesema, lakini kuna hiyo nyingine inasema kwamba aseme mtu anapokufa hakuna ndugu, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kumpa Mungu fidia ya kuweza kukomboa maisha ya ndugu yake.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aseme kufa atakufa, aseme atapelekwa kama kondoo anayekwenda kuchinjwa. Aseme ndivyo wanavyojitumaini wapumbavu ambao Wasiojisalimisha kwa Bwana wakajua ya kwamba wamemaliza mambo yote, na kumbe hawajamaliza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sisi wanadamu ndio huwa tunafanya vitu, tunajenga nyumba za kudumu, lakini sisi si wa kudumu.
Yes.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amina.
Tunajenga nyumba za kudumu, lakini sisi hatudumu.
Amina.
Kabisa.
Haujawahi kujiuliza, mimi sio wa kudumu, lakini najenga vitu vya kudumu. Amen, amen.
Amen.
Na unapojenga wewe unahangaika. Unahangaika na mikopo, unahangaika huko na huko, unahangaika na mafundi wa kuiba simenti, wa kuiba nini, wa kuiba mchanga, wa kuiba, unahangaika. Unapomaliza haleluya.
Amen.
Mungu akiamua usiingie, utaingia.
Hawingi.
Kabisa.
Unamaliza, unaondoka. Na unapokuwa umeondoka, Mungu akiamua wewe hauingii, hautaingia ndani ya ile nyumba. Na unaposhindwa kuingia ndani ya ile nyumba, wale ulipoiacha hawawezi kuiendeleza.
Kabisa.
Wewe unapoiacha unasema sisi hatujui kuendeleza, sisi tunajua kugawana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Wa kuendeleza ni wewe.
Amen.
Wa kuendeleza ameondoka, sisi tunajua kugawana.
Amen.
Hiyo hiyo siku baada ya muda fulani wanapiga upanga nyumba uliyotesekea, wanapiga upanga gari uliyotesekea, mashamba uliyotafuta kwa shida, wanaanza kugawana, na katika kugawana wanaanza kupigana.
Amen.
Kwa hiyo mwanadamu hana chochote cha kujivunia, lazima ujisalimishe kwa Bwana. Watu wengi wamekosana, watu wengi wamepigana, wameuana, wamerogana kwa sababu ya vitu vya dunia, lakini wewe sio wa kudumu, wewe sio wa kudumu.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen. Amina.
Unaweza ukapika hata chakula ambacho umekipika, umepika chakula kimewekwa mezani, haujaweka hata mchuzi kinywani, unaanguka unakufa.
Ndio.
Kwa hiyo hapa Biblia inatuambia kwamba hata kama mwanadamu angefanikiwa kwa aina gani, angefanikiwa kwa viwango gani, kama iko nje ya Kristo ni bure, kama iko nje ya Kristo ni bure. Kwa maana yule ambaye aletea uzima, yule aletea ulinzi na akupae nguvu ya kumiliki hivyo vitu ni Bwana.
Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amina.
Anayekupa nguvu ya kumiliki hivyo vitu ni Bwana.
Amen.
Anayekupa nguvu ya kutafuta hivyo vitu ni Bwana.
Amen.
Anayekupa akili ya kutafuta hivyo vitu ni Bwana.
Amina.
Lazima ujisalimishe kwake. Lazima ujisalimishe kwake.
Amen, amen, amen.
Jisalimishe kwake.
Amen.
Weka mambo yako chini.
Amen.
Weka silaha za uongo chini.
Amen.
Weka silaha za uzinzi chini.
Amen.
Weka silaha za ulevi chini.
Amen.
Weka silaha za uasherati chini. Weka silaha za ugomvi chini. Weka silaha za ulevi chini. Jisalimishe kwa Bwana, maana yeye ndiye anaweza akasema ndio na akasema hapana.
Amen, amen, amen. Ndio. Woo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Haleluya. Haleluya.
Amen. Woo.
Sijui kama ulishawahi kusindikiza mtu kumpeleka mochwari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mara yangu ya kwanza wakati napeleka mtu umpeleka mochwari, nilipofika hapo yule anayekuwepo mochwari akafanya nini? Akavua nguo zote za yule mtu akamweka kama vile wanavyowekaka samaki kwenye friji. Nilijisikia mimi si kitu. Nilibaki nalia, nikasema Bwana, nguo tunazojivunia, mavazi tunayojivunia, mapambo tunayojivunia,
Ndio.
Yes.
kumbe ikifika hiyo siku vitu vyote vinaondolewa, unaenda mtupu kama vile ulivyotoka mtupu, kama vile ulivyozaliwa mtupu, na unarudi hivyo hivyo mtupu.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Kwa hiyo jisalimishe kwa Bwana.
Amina. Amina.
Hauna lolote la kujivunia mbele za Bwana, hauna lolote la kujiringia mbele za Bwana.
Amina.
Lazima ujisalimishe kwa Bwana, kwa maana muda bado ungali wa kumtafuta Bwana, muda bado ungali wa kumwita Bwana ili aweze kuitika.
Amina, amina. Yes, amina. Amen, amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Woo.
Mimi nifikiri mtu anapoenda akifika huko mochari anaingizwa kwenye friji na nguo zake. Walivua zote wakasema chukua nguo za ndugu yako rudi nazo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Rudi nazo. Maana huyu hawezi kwenda na hizi nguo. Huko anapokwenda hawezi kwenda na mambo ya kimaarufu.
Ndio.
Huko anapokwenda hawezi kwenda na heshima aliyokuwa nayo.
Amina.
Na vitu vya aina gani? Bwana akiamua utaondoka tu, na hakuna yeyote ambaye
Amena. Ndio. Ndio.
Hallelujah.
anaweza kapinga.
Amen. Amina.
Amen, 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 amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Tusomee pale mtumishi wa Mungu, tupo jisalimishe kwa Bwana. Tusomee hapo mtumishi wa Mungu katika kitabu cha Luka. Mali ya dunia isikufanye wewe ushinde kumtafuta Bwana.
Amen.
Vitu vya dunia visifanye wewe unashinda kumtafuta Bwana. Watu wameshinda kumtafuta Bwana kwa sababu ya hali walionayo, kwa sababu ya maisha walionayo, maana ya umaarufu walionayo, kwa ajili ya hali walionayo. Lakini nataka kukuambia kwamba Bwana akipiga hodi na kukuambia leo napiga hodi na kuhitaji leo tuondoke na wewe, hauna chochote cha kukataa.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen, amen, amen.
Amina.
Kuna ndugu tuliwapenda, kuna ndugu tuliwapenda, kuna watu tuliwapenda, tukataka tuishi nao, tukataka tuwe nao wakati wowote, lakini Bwana aliposema ya kwamba huyu anaondoka, hakuna yote aliyebisha na kumwambia Bwana, nenda kata rufaa, fulani asiondoke, nenda kata rufaa, fulani asiondoke.
Amen. Amena. Ndio. Ndio.
Kwa Mungu hakuna rufaa, kwa Mungu hakuna rushwa.
Oh. Ndio. Ndio.
Rushwa ni hapa duniani, lakini kwa Mungu hakuna rushwa.
Ndio. Amen, amen.
Jisalimishe kwa Bwana.
Amen.
Amen.
Amina.
Bwana haangalie uzuri wako, haangalie elimu yako,
Ndio.
Amen.
haangalie pesa zako, haangalie ufupi wako, haangalie urefu wako, haangalie rangi yako.
Amen. Yes. Ndio.
Amen.
Amen.
Akiamua, ameamua.
Amen.
Amina, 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 amina.
Amina.
Ingekuwa Bwana huwa ana maamuzi kama ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Sisi maskini ndio wa kwanza tungekuwa tunaondoka
Kabisa.
ili tuondoe uchafu duniani.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini yeye huwa anaamua.
Ndio.
Anasema wewe mwaka huu utabaki, usipotembea vizuri mwaka ujao na kuvuna.
Yes. Yes.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amina.
Na hiki ninachofanya, naweka mboleo.
Ndio.
Amen.
Bora.
Mbolea.
Ndio.
Naweka mbolea kwenye mchicha.
Ndio.
Yes.
Usiposhika kwenye udongo utaondoka.
Ndio. Amen.
Amena.
Ili usichafue ardhi bure.
Ndio.
Wewe huwa unapanda, wewe mpandaji ushawahi kupanda miogo, ushawahi kupanda migomba nini, ushapanda. Wewe unaona unaweka tu mti kwenye mbolea, kila siku unaweka mbolea, unaweka mbolea, hakuna matunda.
Ndio.
Huwa unabaki na ule mti.
Anatoa.
Hapana.
Huwa unabaki na ule mti.
Hapana.
Sio unaukata.
Ndio.
Ndio.
Kwa nini Mungu asikukate kama una matunda?
Hallelujah.
Kwa nini Mungu asikukate kama una matunda?
Amen.
Luka sura 12 na mstari wa 15, alafu utaruka mstari wa 20 unakamata 21. Luka 12 mstari wa 15, kisha maliza 15 na kamata mstari wa 20 hadi 21.
Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 15.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, basi akawaambia wote, jihadharini na kila aina ya tamaa,
Linasema nini? Basi akawaambia wote, jihadharini na kila aina ya tamaa, maana uhai wa mtu hautegemee wingi wa vitu alivyo.
maana uhai wa mtu hautegemei wingi wa vitu alivyonavyo.
Navyo.
Rudia tena.
Basi akawaambia wote, jihadharini na kila aina ya tamaa, maana uhai wa mtu hautegemei wingi wa vitu alivyonavyo.
Basi akawaambia wote, jihadharini na kila aina ya tamaa, maana uhai wa mtu hautegemee wingi wa vitu alivyo navyo. Uhai wa mtu hautegemee na nini? Na wingi wa vitu.
Alivyonavyo.
Uhai wa mtu hautegemee nini?
Wingi wa alivyo navyo.
Wingi wa vitu alivyo.
Alivyo navyo. Ndio.
Lakini Mungu akamwambia, pumbavu wewe, leo usiku roho yako itachukuliwa, na vitu vile vyote ulivyojiundikia vitakuwa vya nani?
Lakini Mungu akamwambia, pumbavu wewe, leo usiku roho yako itachukuliwa, na vitu hivyo vyote ulivyojirundukia vitakuwa vya nani?
Yesu akamaliza kwa kusema, ndivyo ilivyo kwa mtu anayejiundikia mali kwa ajili yake mwenyewe, lakini si tajiri mbele ya Mungu.
Yesu akamaliza kusema, ndivyo ilivyo anayejirundikia mali kwa ajili yake mwenyewe, lakini si tajiri. Si tajiri mbele za nani?
Mbele ya Mungu.
Mbele ya Mungu.
Amen.
Kisha Yesu akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambieni, msiwe na wasiwasi juu ya chakula mnachohitaji ili kuishi, wala juu ya mavazi mnayohitaji kwa ajili ya miili yenu, kwa sababu uzima ni bora kuliko chakula,
Yesu waambie wanafunzi wake, sababu hiyo nawaambieni, msiwe na wasiwasi. Ndiyo, ndiyo, kwa sababu uzima ni bora kuliko chakula, ndiyo, na mwili ni bora kuliko mavazi.
na mwili ni bora kuliko mavazi. Amen.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amen, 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 amen.
Na mwili ni Kuliko
Vazi.
mwili wangu ukiwa unaumwa, haya mavazi siwezi kuyavaa.
Kabisa.
Yes. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna wakati mwingine mwili unakataa.
Amina.
Ndio.
Na ukikataa zile nywele hizo nywele bandia huwezi kuziweka.
Hawezi.
Kabisa.
Amina.
Unacheka, si ni bandia kwani ni original?
Ni kweli, ndio.
Fake.
Ni za watu, za wazungu. Sijasema uongo, ni kweli.
Ndio.
Unavaa nywele sio za kwako.
Ndio.
Fake.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Hata uziweke zifike hadi hapa, uzichore ni za watu.
Ndio.
Fake.
Amina.
Za watu.
Amen.
Tukisema tuzitoe kila mtu tuone kipilipili alicho nacho. Tutakimbiana humu ndani.
Ndio.
Kwa hiyo anasema kwamba mwili ni bora kuliko mavazi na uzima ni bora kuliko nini?
Wazi. Amina.
Kuliko chakula.
Amina.
Unajua wakati mwingine kinashindwa kuingia, kinakataa.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Amina.
Unapembelezewa kula lakini mwili unakataa. Wanasema hivi mwili unakataa, wanatafuta mirija, wanaingiza chakula kwenye mirija ili kiingie tu tumboni, lakini mwili wako umeukataa, kinywa chako kimekataa, shingo imekataa, hicho chakula kisiingie. Kwa hiyo akasema kwamba uzima wa mtu hautegemei na wingi wa mali aliyonayo, lakini uzima wa mtu unategemea na jinsi anavyojisalimisha kwa Bwana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Akatoa mfano pale, sema kulikuwa tajiri mmoja ambaye yule tajiri alijirundikia mali, akasema cha nile na kunywa, akarundika akarundika, akasema kesho nitaongeza ghala langu, nitaongeza duka langu, nitaongeza biashara yangu, nitaongeza kila kitu.
Yes. Amen.
Akasema hivyo akajifurahisha. Lakini Biblia inasema kwamba aseme usiku, neno la Bwana Yesu anasema kwamba aseme, mpumbavu wewe, leo usiku nitaihitaji roho yako, na nilipohitaji roho yako, vile vitu ulivyojiwekea hebu vitakuwa vya nani?
Amina. Yes.
Yo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina, amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo mpendwa, kama Mungu alikuacha ukavuka 2024, wewe siye bora kuliko wale waliokufa.
Yes. Ndio. Ndio. Amen,
Amen.
Wale waliokufa Kariakoo, wale wanaokufa wapi?
amina. Ndio. Ndio.
Wanaokufa Syria, wanaokufa Kongo, wanaokufa popote, wewe si mzuri kuliko wale,
Ndio. Ndio. Yes.
Amina.
Amina.
lakini Bwana ni neema ameiacha kwa ajili yako, ili uendelee kutengeneza maisha yako, ili uendelee kujikabidhi kwa Bwana, ili akuweke tena hai, uwe miongoni mwa walio hai.
Amen, amen, amina. Amen, amina. Amen. Amina.
Kuna watu wenye sura nzuri wamekufa, wenye pesa kuliko wewe wamekufa, wenye elimu kuliko wewe wamekufa, wenye ujuzi kuliko wewe wamekufa.
Amen. Amina.
Wewe umebaki, na kama umebaki bado wanakuwekea mbolea na maji.
Yes. Ndio. Amina.
Usipokubali weza kumea, utakatwa, kwa maana Bwana hawezi, hakuna atakayemzuia, hakuna atakayemzuia.
Amen, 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 amen.
Sema usiondoke, hakuna atakayemzuia. Sema usiage dunia, hakuna atakayemzuia, usitoke.
Amina.
Haleluya.
Amen, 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 amen.
Hakuna atakayezuia.
Yes.
Amen.
Kama kuna kuzuia, ndugu zetu wasingekufa.
Kabisa.
Lakini mtu angejitahidi atafute fedha ili ndugu yake asife, ili ndugu yake asife, ili mpendwa wake asife, ili rafiki yake asife, ili jirani yake asife.
Amen. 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 Amen.
Kwa hiyo mpendwa, jisalimishe kwa Bwana.
Amen. Amen.
Hauna sababu yoyote ya kuwa na visababu kwa mambo unayoyafanya, kwa maana ipo siku utaviacha.
Amen. Amen.
Amina.
Amen, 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 amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Tunapoondoka watu wanaanza kupigania vitu.
Ndio.
Wewe unapigania hata nguo.
Ndio.
Na wewe ngose mimi ndavaa ile koti aliyokuwa naipendaga, hiyo ni ya kwangu. Hutaondoka nayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina.
Kama ni mwanaume ambaye ametangulia, mke anafunga chumba kwenye msiba ili mawifi na mashemeji wasiingie chumbani, wakaanza kuiba vitu.
Yes.
Anakuwa analia anafungua nazo hapa.
Amina.
Yo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Analia anafungua nazo.
Ndio.
Angalia jicho moja na nyingine jicho moja naangalia. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hey! Unafikiri wanaliaka mzima mzima? Hakuna. Wangekuwa wanalia mzima mzima, funguo zingekuwa zinadondoka na chumba kingekuwa kinakuwa wazi.
Ndio.
Hao wale wanaoleta rambirambi wangekuwa hazioni.
Ndio.
Lakini wakimletea rambirambi anasema asante, asante, anashika.
Mwana huwa haziachi kusema wifi chukua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ameshaondoka yule, ndiye ameondoka.
Ndio.
Hey, ameondoka hiyo. Ukicheza wewe unayebaki sasa. Ndio utajua vile wanakuchezea kamari. Kwa hiyo hapa neno linatuambia kwamba aseme uzima wa mtu haupo katika kujirundikia mali.
Amen.
Watu wameacha kusudi la Mungu.
Ndio.
Watu wameacha mapenzi ya Mungu.
Ndio.
Watu wameacha kumtumikia Bwana kwa sababu ya vitu, kwa sababu ya pesa.
Yes.
Lakini tambua naye kupatia nguvu ni Bwana.
Amen.
Na kama akikupa nguvu, zile nguvu sio kutafuta tu, pia utafute ufalme wake.
Amen.
Pia utafute mapenzi yake.
Amina.
Ili.